Leo tupambane nao. Yoshua aliomba Mungu, Yoshua aliomba Mungu, e Baba simamisha jua, e Baba simamisha jua, nasi leo tupambane nao. Nasi leo tupambane nao, nasi leo tupambane nao, nasi leo
Ona hakumbuke tena inaweza kuwa ni nini, lakini bengine banasimama banaimba, lakini wewe unajisikia uko fiere kabisa, unasikia na miguu inaluma, acha nijikalie chini. Unasikia kama ni nini? Ni pepo ama ni magonjwa? Ni shetani anamkamata. Mimi nataka tusikilizane, sababu wakati yote tunaikala hivi sie bote tuko kumasomo na kingine tuko famie moya ambayo inaenda mbinguni. Ifo kuko vitu vingine vyenye kweli natakiwa kujua. Bwana asifiwe.
Amen.
Bo, sijui kama hii mikrofoni ndio nakufa ama sauti yangu ndio haisikilikane mikrofoni. Bo, mimi sijui, lakini niseme hivi. Kuna kitu hakiko kawaida na tunakiona kama ni kawaida. Bwana asifiwe. Angalau inasema mzuri. Unaweza kuwa hapo unakuyaka kila siku humu, lakini kuna kitu kinaendelea maisha yako sio kawaida. Tuko pamoja? Leo mimi nataka utoke hapo umejua kitu gani. Bwana asifiwe. Kweli mimi nashukuru sana kusimama hapa mbele zenu. Ndio maana sitakamata muda mrefu hapa juu usikie sema aligawia, ndio maana nilisahau. Bwana asifiwe. Leo tutasoma kitu kidogo, kusahau Mungu. Bwana asifiwe. Tuseme sisi wote kusahau Mungu. Na hivi niko nawaambia hivi, kuna mtu hataweza kusema na hivi. Tunakuwa na shida sababu tunakumbuka Mungu peke yake wakati tuko mshida. Tunakumbuka kuomba Mungu wakati tunakuwa magumu, swa tunagonjwa ama mtoto wako anagonjwa au jirani yako au ndugu yako, ndio tunakumbuka kama Mungu ana exist. Na tunakuwa na shida wakati tunaomba Mungu, Mungu tusaidie, Mungu akatutosha mwa ile shida, tunasahau vile vyote. Mimi najua kama unaweza kuwa uko hapa, uliomba kitu fulani ukafanya nini munjia moja ama ingine. Hauwezi kuniambia kama ulitoka mwa ile magumu yote ya Nakivale ama ulitoka mwa ile magumu yote ya Tanzania ama ya Zambi ama ya wapi, ukafika hapa na hujawahi kuomba Mungu, Mungu na mimi unifungulie mlango. Binawezekana. Mimi najua kuna wengine walikuwa wanaenda na kumulima, lakini wakati tumefika hapa tunasahau kama kuna siku uliomba Mungu. Bwana asifiwe. Ndio maana niliwaambia hapa kuna kitu uko nacho unakiona ni kawaida, lakini sio kawaida. Ni sababu umesahau nani? Nimemaliza sema hapa, unaona tunasahau tena. Ni sababu tumesahau Mungu. Bwana asifiwe sana. So, mimi nataka msomaji mzuri atusomee. Haiko Prosper yeye pekee ndio atakuwa anasoma mwa hii kanisa. Mimi nashukuru Mungu sababu mke wangu amekuja na ni msomaji mzuri.
Amina.
Na atakuwa anatusaidia kusoma mara moja moja. Lakini na wewe ujikaze na uko unasoma Biblia. Ni ya lazima sana, very important. Tulisemaka humu walikuwa wanalomba wa vijana aba ba young teenager bakuwa wanasoma Biblia. Mtu mmoja tu alinipatia jina. Mwaba vijana wote wiko hapa. Mara mingi tunasahau. Na kuna wengine walishasahau kama niliwapatiaka ile majina. Ni kusema kusahau ni kawaida ya mtu. Mtu aliumbiwa kusahau. Lakini kuko kusahau ingine haiko ya kawaida. Bwana asifiwe. Tusome Mhubiri sura 12. Mhubiri sura 12. Ukasoma kitabu cha Mhubiri sura 12 mstari wa kwanza tusikie nasema nini.
Mhubiri sura 12 mstari wa kwanza nasema hivi: Mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema, mimi sina furaha katika.
Amen. Biblia inasema hivi, tumkumbuke Mungu wakati ya ujana wetu, kabla hakuja kuja siku zibaya ambazo wewe peke utaregrete. Mimi nataka kuongea hapa juu ya kijana. Kijana ni mtu gani? Unajua tunasoma Biblia lakini kuelewa nayo ni kipaji kingine. Kijana ni mtu gani?
Prosper, kijana ni mtu gani?
Kijana ni mtu mwenye iko mu miaka ya katikati, hajazeeka.
Kijana ni mtu mwenye hayazeeka, iko miaka ya katikati. Mungu akubariki sana.
Amen.
So tupigie Mungu mikono sie bote.
Chini.
Biblia inasema hivi, tukumbuke Mungu wakati tungali vijana. Kijana ni ule mtu mwenyeko miaka ya katikati. Kijana ni ule mtu mwenyeko na nguvu ya kutumika. Ndio kijana. Maanake wewe na mie hapa tuko vijana, sababu tungali na nguvu ya kutumikia Mungu kabla hazijakuja siku ambazo hautaweza kusimama kumtumikia Mungu. Ndio maana Biblia inasema hapa, nyie wenye mko na nguvu ya kutumikia Mungu, msisahau Mungu. Tuko pamoja?
Amen.
Kumbukumbu la Torati, Deuteronome, Kumbukumbu la Torati sura 8 mstari wa 11.
Kumbukumbu la Torati sura 8 mstari wa 11 inasema hivi: Jihadhari usije ukamsahau Bwana,
Jihadhari usije kufanya nini?
Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo.
Ikala. Utasoma tena. Bwana asifiwe. Biblia inatuambia hivi, tujihadhari. Kujihadhari ni kufanya nini? Ni kukua angalisho. Musa alikuwa anaongoza kundi ya watu, nao watu wakajikuta wako mshida. Wakati hao watu walikuwa mshida, Musa akawakusanya wote, akawaambia, bandugu, njoo tunasoma hapa, akasema mujikaze, msisahau Mungu, mkamate hizi sheria zote muziweke ndani ya roho zenu. Wakaziandika, wakaanza zitia kupapie juu kila moja azisikilie yako. Biblia inatuambia hivi, muvitu vyote vyenye utafanya, kitu kenye kitakusaidia ni kutokusahau Mungu. Ndio maana Musa alikalisha watu yote akawaambia, mujikaze, kama mnajua mtasahau basi muandike kukibao, muandike kupapie, kila muvalishe kila mtoto. Bwana asifiwe. Muvalishe kila mtu. Tusomee sura 6 mstari wa 7 tusikie.
Kumbukumbu la Torati sura 6 mstari wa 7 inasema hivi: Nao wafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Amina.
Soma tena tusikie. Kila mmoja asikilize hapa.
Nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Musa akaambia watu, mfundishe hata watoto wenu hizi sheria za Mungu, wajue kushika hizi sheria za Mungu. Muikale nao muwafundishe. Juu wale watoto watakapokomaa watakuwa wamezijua sheria. Sababu kutakuwa shida kama umesahau kitu Mungu amefanya kwako. Itakuwa ni problemi kama utafundisha watoto wako jinsi ya kutii Mungu. Itakuwa ni problemi. Kila mmoja atoke hapa leo ajue kama alisahau Mungu munjia gani. Tusomee ile ile Kumbukumbu la Torati sura 8 mstari wa 17. Usikie vitu tutaepuka.
Kumbukumbu la Torati sura 8 mstari wa 17 inasema hivi: Hapo usisemi moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mujikaze muepuke kusahau makuu na maajabu Mungu amefanya kwako. Ukasoma ile kitabu cha Kumbukumbu la Torati kwa pale kwenye uliishia, inatuambia hivi. Soma yote. Soma pale 11 ufike pale 17. Sura 8 10 uanzie kwa ile 12 juu kwenye ulikuwa ushafikia.
12 mpaka 17 nasema hivi: Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na ngee, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako.
Amen.
17. Hapo usisemi moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nataka malizia hapa, lakini mimi nataka uelewe kitu. Huyu ni Musa, alikuwa na watu akawaikalisha sasa vile mimi nawaikalisha leo. Akawaambia hivi, mkumbuke Mungu kwenye aliwatosha. Bandugu, gisi tuko hapa sie wote, sijui kwenye kila mtu alitokea. Kila mtu iko na kwenye alitokea, kwenye mimi sijui. Lakini kitu moja ukumbuke, usisahau Mungu. Usisahau magumu zenye Mungu amekutosha ndani.
Amen.
Unajua kuko fasi unafikaka, Biblia inatuambia kama unapata nyumba, unapata gari, haukukuwa hata na kinga, leo unaanza tembeza gari. Haukukuwa hata ulikuwa unalala mnyumba ya manyasi, lakini leo unaanza lala mnyumba ya mzuri.
Amen.
Usisahau makubwa na maajabu Mungu amekutendea.
Amen.
Na inatuambia ufanye angalisho. Kwanza sema kama ni kazi yangu ni nguvu zangu ndio zinaniacha mimi napata hivi vitu. Ndugu yangu, umepotea. Ndio maana leo hii maneno isibakie kwako tangia leo. Uende ikalisha watoto yako, waambie tuko Marekani, lakini kuna fasi tulitoka. Kuna fasi kwenye tulitokea. Inatakiwa wewe kama mzazi uikale na mtoto wako, mtoto wako akomala jua kama mimi nakomala hapa, lakini sikutoka hapa. Kuna fasi nilitokea.
Amen.
Kuna fasi ulitoka na kuna kitu uliongea na Mungu.
Amen.
Hii njoo occasion yenye unapaswa kushuhudia makuu na maajabu Mungu amekutendea. Usianze ona unatembeza gari unaanza ona kama na kufika hapa kushuhudia Mungu, kusema Mungu asante, unaona kama ni nguvu zako, unaona saa vile ni sababu natumika sana ndio maana unavipata. Kuna wengine hawakupata. Kuna wengine hawakuweza. Kuna wengine hawakupata hii chance ambayo umepata. Kuna wengine wamepata maprobleme lakini hawakufikia hapa. Mungu amekupatia hii neema, usicheze nayo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi siwezi penda ucheze nayo, sababu kuna vitu naweza kuzingatia na kuna vitu hauwezi kuzingatia. Ndio maana Biblia inatuambia hizi maneno zote anakufundisha nazo, sababu anajua kama unaweza kuzifundisha na watoto wako, na watoto wako wafundishe watoto wao. Bwana asifiwe.
Amen.
Tusomee Kumbukumbu la Torati chapitre 4 verset 9. Sikiliza mzuri hapa, msikilize mzuri.
Kumbukumbu la Torati sura 4 mstari wa 9 nasema hivi: Lakini jihadhari nafsi yako, ukailinde roho yako kwa bidii, usije ukayasahau mambo yale uliyoyaona kwa macho yako, yakaondoka moyoni mwako siku zote za maisha yako.
Amen.
Bali uwajulishe watoto wako na watoto wa watoto wako.
Uwajulishe watoto wako yale wewe uliona yenye watoto wako hawakuwa pale, lakini uambie watoto wako yale utaona. Juu ya nini ambie watoto?
Uwajulishe watoto wako na watoto wa watoto wako siku ile uliosimama mbele za Bwana wako huko Horebu.
Amen. Unaweza kukaa. Inataka kutuambia kama mandugu, mambo zenye ulipitia ndani kule, zile magumu zote zenye ulipitia ndani, usifike hapo unaona kama vile nimefika, mimi siwezi kufanya kitu. Na kuna watu wako hapa, mioyo yao imekuwa sawa vile ni majiwe, wanaona kama ni nguvu zake.
Amen.
Wewe kupatia mtoto wako $1 kuya itoa hapa, umfundishe kama wanatoaka, ule mtoto atakomala, hata toaka hata na sanction. Hata wenzake anakusema kama wanampatia kitu, fundisha mtoto, mtu anakupatia kitu sema merci.
Mhm.
Na kama umfundishe vile, Mtu atakuwa anampatia na nyang'anya na kwa sababu ile ni ulikosa kwa kukitia. Ule mtoto hatawezaka kusema merci. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kama hautaweza kukaa na mtoto wako mfundishe kama wanatoka cha kumi, ule mtoto atakomala kama rebele wa mnyumba. Kama hautaweza kuikala na mtoto wako wakati mnyumba mwikale naye mfundishe neno la Mungu, ule mtoto atakomala hata jua kata na neno moja. Ndio maana Biblia inatuambia leo, mujikaze mfundishe watoto wenu, wale watoto wenu nao wafundishe watoto wao yale matatizo yote ulikuwa ndani. Ni kusema zile magumu zote ulipitia ndani, usizisahau. Biblia inatuambia usifike basi kwenye unaanza kula, unaanza vala bien, unaanza ona kila kitu, unaona kama vile ni nguvu zako. Haiko nguvu zako, ni Mungu ameacha ukuwe vile.
Amen.
Ni kusema kama ni nguvu za Mungu ndio zinatufikisha hapa. Mimi naweza kuwa sikuweza kukufasiria gisi unapaswa kusikia, lakini mimi najua kama Mungu ambaye aliacha nikusemeshe hii neno, Mungu ambaye alileta hii neno nikuambia hayo leo, anakuambia leo usisahau yale yote ambayo Mungu amekutendea.
Amen.
Usifike hapo unaona unaanza kuwa mzuri, unaona kama vile Mungu hana lazima tena kwako. Unasahau yote, hautakuwa na muda hata ya kukaa unasema mimi nishafika hapa, nishakuwa mwimbaji, mimi naimbe natosha. Haitoshi. Kumbuka makuna maajabu Mungu amekutendea. Mungu akakufanyizia kitu. Tafadhali jikazo ikale fasi moya, ukumbuke makuu ya Mungu.
Amen.
Bandugu, Mungu awabariki na mimi anibariki. Ile ndio nitaka nikwambie kwa asubuhi ya leo.